Dr. Willbrod Peter Slaa maarufu kama Mwarobaini wa Mafisadi amemtaka Waziri Mkuu Mizengo Pinda kutoa maelezo ya haraka kuhusiana na yalipopelekwa magodoro ya msaada kwa wahanga wa mafuriko wilayani Kilosa. Kauli hiyo ya Dr. Slaa imekuja kufuatia katibu huyo mkuu kutembelea kambi ya watu waliokumbwa na mafuriko wilayani humo miaka mitatu iliyopita na kushuhudia maisha duni wanaoishi watu hao huku serikali yao ikiwa imewatelekeza. Dr. Slaa amesema kuwa waziri mkuu anapaswa kutoa maelezo ya kina kuhusiana na zilikopelekwa pesa zilizotolewa na taasisi mbalimbali sambamba na wananchi ili kusaidia wahanga hao wa mafuriko.
Asubuhi nimetokea Mikumi kwa barabara hii ya huku, sijui kuna barabara ngapi. Nimefika nikauliza, hapa wanakaa magereza? Maanake magereza wa Tanzania wanakaa kwenye full suit. Ukienda hao vijana hata choo hakuna kwenye kota ya polisi. Na nikauliza hapa ni magereza? Wakaniambia hapana. Ni nini? Ni wahanga wa mafuriko. Nikauliza mafuriko ya lini? Bwana, sikusikia kuna mafuriko mwaka huu. Wakaniambia mzee, mafuriko ya miaka 3 iliyopita. Nikapata hamu nikaingia ndani. Ndugu zangu, ni maajabu niliyokuta. Watanzania wamewekwa kwenye full suit ya bati. Wakati wa mafuriko Tanzania nzima tulijulishwa, tukaambiwa wenzetu, ndugu zetu, dada zetu, watoto wetu wa Kilosa wamepatwa na janga, maafa ya kitaifa, mafuriko. Tanzania nzima ikachangia. Nani kati yenu hajui? Walichangiwa na makampuni, tumechanga watu binafsi, tumeleta hela. Nimeangalia ndani leo, nilitokwa machozi. Wakina mama na watoto wachanga wanalala kwenye godoro sakafuni, wanalala sakafuni. Nauliza, nasema magodoro yaliyopakiwa kwenye malori kutoka Dar es Salaam yalienda wapi? Naambiwa wakubwa wamegawana. Ndio maana na sishangai napomwona OCD anaenda kuwanyanyasa wapinzani. Wakubwa waligawana, wakubwa wamegawana. Kwa hiyo sasa yeyote anayetaka kuongea anakandamizwa, siri yao isitoke. Ndugu zangu, nimeona aibu, nimeangalia nikauliza, hebu niambie, mbona hapa kuna bati wamegawiwa wachache, bati sita sita? Nikauliza bati hii ya kufanya nini? Wananiambia tuliambiwa tujenge. Kwa hiyo mlipewa bati na nini? Tumepewa bati na ubao moja. Waandishi wa habari, wajulisheni wa Tanzania, kwa sababu kwa nchi hii imefika sasa tutakataa kama serikali ni ya CCM kuchangia mafuriko na balaa za kitaifa. Unamgawia mwananchi ubao moja na kilo moja ya msumari na mfuko moja wa sementi, anaenda kufanya nini? Ndani ya bajeti ya serikali, ofisi ya Waziri Mkuu Pinda ambayo anasimamia Waziri Lukuvi, kuna bajeti ya maafa inatengwa mabilioni kila mwaka. Wale wananchi hata kilichochangwa na Watanzania hakipo tena. Ndugu zangu, nikalia machozi tena. Nimependa kuangalia choo, vyoo vyao. Mkurugenzi wa nchi hii anaishi wapi? Mkurugenzi ana uhalali gani kuwepo Kilosa? Wakina mama wale baada ya kuona hawana mahali pa kujihudumia, wanaacha watoto wao Wanatafuta viazi, wanatafuta matembele, wanatafuta mboga mboga, wanaenda kuuza mitaani. Pale wanapokuwepo wanakutwa pale, wananyang'anywa shilingi 500 ushuru wa halmashauri. Dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Mkurugenzi anakusanya shilingi 500, mtu ambaye hana pa kulala, hana kitanda, anaishi kama ndege, hajui kesho anaenda wapi, ametafuta hela ya kulisha mtoto wake. Mkurugenzi hana huruma, anakusanya shilingi 500. Ndugu zangu, nikasema ala, mmependelewa, mbona naona kuna kitu kama kipepeo kinarukaruka pale. Wakaniambia, mzee, tumeliwa. Mwaka jana mwenge ulikuja hapa na wananchi wamechangishwa hela ya mwenge. Wananchi wamechanga hela ya mwenge, wamekuja hapa wakaweka, wakaleta waandishi wa habari, wakasema huu tunawapatia hawa kwenye kambi umeme. Nenda kaangalie kile kipepeo kinapepea, hakuna cha waya, hakuna cha mtambo wa kutengeneza umeme. Mwenge umeondoka, ukaondoka na umeme wake. Nchi inakuwa ya kifisadi, nchi inakuwa ya kifisadi. Mkurugenzi fisadi, waziri wao mbunge fisadi, wote wanaosimamia mafisadi, kwa sababu hakuna lugha nyingine ya kueleza kilichoko pale, hakuna. Nikaambiwa, nauliza kina mama, mnakula nini? Hawa watoto wanakula nini? Na watoto wako wengi, watoto wako wengi, watoto ni zawadi ya Mungu, lakini watoto wakizaliwa wanahitaji kulelewa. Wanakula nini? Wananiambia mzee, acha tu. Wakati wa mafuriko tuliambiwa kama kijiji twende tukalime shamba, wakaonyeshwa eneo. Kwa wanatoka kama leo ni baba, kesho mama, wanaenda kulima. Mazao yameiva, yamechukuliwa na halmashauri. Jumla hawajui iko wapi, hawajui walivuna nini, walikawiwa sado mbili mbili, sado mbili mbili. Ni kufuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimeambiwa yule mkurugenzi ameondoka na naamini amefukuzwa. Kama hajafukuzwa, Pinda na wewe ni fisadi. Pasia yale yale yaliyotokea Gongo la Mboto, maanake wahanga wa Gongo la Mboto tuliwachangia na mpaka leo hawajalipwa, mpaka leo wanaishi kwenye mahema. Wale wa Mbagala, na mnajua wa Mbagala na Gongo la Mboto walilipukiwa na mabomu ya serikali, uzembe wa serikali, mpaka leo wananchi hawajahudumiwa. Vitengo hivi vyote vya maafa viko chini ya Pinda na Lukuvi. Leo wanaondolewa hawa. Bado hatujapata jibu la wale waliohamishwa na kupelekwa Mabwepande kule alikoenda kuteswa Dr. Ulimboka. Hatujapata maelezo. Naomba nimalize hoja hiyo kwa kusema ninaomba nimtake waziri mkuu, na nimeagiza wabunge wetu Dodoma wamkalie kooni Pinda atupatie taarifa kamili, hela kiasi gani zilichangwa na Watanzania, sio tu kwa hapa, kuanzia Mbagala, Gongo la Mboto, Mabwepande na hapa. Tunataka taarifa kamili ya pesa zilizochangwa, magodoro yaliyotolewa, vyakula vilivyotolewa, maana hata chakula waliopewa hawakugawiwa, wakubwa waliondoka nayo. Kuna wafadhili wametoa trekta, wale kijiji walipewa trekta, wakaambiwa watalimiwa. Naambiwa trekta lilipelekwa pale siku ya Mwenge, wakaambiwa hii ni ya wahanga, limepelekwa halmashauri, wakubwa wanalitumia. Nataka Pinda atupe tathmini ya vitu vyote. Tunampa Pinda na Lukuvi, vinginevyo tunamtaka Pinda, ofisi yake ya maafa imeshindwa kazi na yeye sasa ajiuzulu. Waziri Mkulo, aliyekuwa Waziri Mkulo, naambiwa kabla ya kampeni ya 2010 alienda pale akawaahidi kwamba watasaidiwa. Uchaguzi umeisha, hajakanyaga hata siku moja pale, hata kukanyaga hajakanyaga. Ni mbunge wa ajabu, ni mbunge wa ajabu. Anataka kura, kura imepita, wale ni takataka. Kama na Mkulo ana ubinadamu, kama na Mkulo anajali ubinadamu, na yeye anapaswa kujiuzulu ubunge. Hawezi kupanda juu ya mgongo wa wananchi. Amepata ubunge, anawatelekeza. Ustaarabu unataka na mbunge kuwaacha watu wake pale, anapaswa kuondoka kwa heshima.